Kuhakikisha wananchi wanapata mwamko kwamba manunuzi yako hayajakamilika bila kupata risiti. Kwa hiyo ile ndio maana tunasema dai risiti, kwa sababu ni haki yako. Na hapa tunaweza tukaulizana tu hapa, jana wengine tulipata sehemu ya kula, wangapi tulidai risiti za EFD? Ni wachache sana. Kwa hiyo naomba nitumie, mwenyekiti, nafasi hii kuweza tu kukumbushana na wenzangu kwamba tulibebe swala la kudai risiti kila tunapofanya manunuzi ya huduma au ya bidhaa, liwe ni jambo la msingi, na mtusaidie tupelekee huu ujumbe kwa Watanzania kwamba kudai risiti hiyo ni jambo la msingi, na mtu ambaye anagoma kutoa risiti tuwe wa kwanza kumripoti. Mheshimiwa Rais, ile tu kupata mazingira kama haya tunaweza tukakaa pamoja kuwa na utulivu na amani, ni kwa sababu serikali ina pesa, ni kwa sababu nyinyi Watanzania mmelipa kodi na serikali imechukua kodi yake na imeenda kutengeneza mazingira tulivu. Kwa hiyo mwenyekiti, nadhani swala hili ni swala la kizalendo, ni swala letu. Pale penye dosari tuambieni, na sisi kama mamlaka tuko tayari kurekebisha. Na mkisikia mtu amepiga kelele, amepiga kelele kabisa, mimi nimefanywa hivi, we cross check tu, na sisi tutakwambia uhalisia. Wengi wenye changamoto kabla hajapiga kelele huwa anakuja mezani kwanza, mnakaa mnaongea, au hiki ni hiki ni hiki ni hiki ni hiki. Kwa hiyo haya tunaomba mtusaidie sana. Lakini jambo jingine ambalo tutapata ufahamu hapa ni swala la ETS. ETS ni zile stempu za kielektroniki zinawekwa kwenye vinywaji. Hivi karibuni tumekutana na changamoto kubwa sana, na ipo kubwa, na ndio maana hata sasa hivi utaona Wizara ya Fedha, Wizara ya Afya imekuja na ile kampeni ya holela holela, lakini utakuta kuna magonjwa mengi yasiyo kuambukiza ambayo yamkini yanasababishwa na nini tunachokula na kunywa. Kwa hiyo vile tunavyokula na vile tunavyokunywa visipokuwa halali, vikiwa feki, vina nafasi kubwa sana ya kuathiri afya zetu. Sasa sisi tuwe walinzi. Tunayo STEM application kwenye Google, I mean kwenye Google Play na Play Store, inaitwa Hakiki Stamp. Ile application inakusaidia kung'amua kama hiki kinywaji ninachotaka kutumia ni sahihi, kupunguza vinywaji feki vinavyoingia mtaani. Kwa hiyo tusaidiane na Watanzania kuokoa afya zetu, kwa maana tunasema jali afya yako, hakiki stamp. Una download ile hakiki stamp, unachukua kile kinywaji kwenye ile barcode, ukiscan itakuletea kwamba hiki kinywaji ni halali, kwa maana ni halisi au sio halisi. Namna hiyo itatusaidia kuokoa afya za vijana wetu. Mtakutana na viroba, mtakutana na sasa hivi wameweka kwenye vichupa vile vingi vinatengenezwa maeneo ambayo sio salama na sio sahihi. Tunaumiza afya za Watanzania. Nimesema tutakuwa na muda wa kusikiliza presentation ya digital, lakini pia tutakuwa na muda wa kusikiliza masuala mbalimbali yanayohusiana na forodha au customs issues. Hapa mtu wa customs atatupitisha kwenye mambo mbalimbali ya kiforodha. Hivi nataka kuagiza mzigo nje, nini vitu gani vya kuviangalia? Naagiza gari, natakiwa niangalie nini? Lakini naweza nikajua approximately nitalipa ushuru kiasi gani ninapoagiza gari yangu. Hiyo mifumo iko na imerahisishwa sana.
Kwa hiyo tutapata fursa baadaye, baada ya hizi presentation, naamini kabisa kutakuwa kuna discussions kadhaa.
TRA ni taasisi ya kwanza kutambua nguvu ya digital platform. Hebu iende hiyo kwa kumpa heshima mkurugenzi. Nyinyi wenyewe mnajua vilio vyenu vyote tukiwa tunakutana kwenye mikutano mingine ni namna gani mnakuwa ignored kwenye mikutano mbalimbali, lakini pia namna gani ambavyo mnavyotafuta feedback ya taarifa kutoka kwenye taasisi za serikali mnavyopata ugumu. Unasema mimi natoka Icon TV. Sasa mtu afisa habari wa miaka 60 huko 80 ukimwambia Icon TV sasa ndio nini? Yeye anataka sikia ITV, TBC. Kwa hiyo ni changamoto. Ikitokea mtu amewatambua, amejua ukubwa wenu, amejua heshima yenu, lazima tumpongeze. Kwa hiyo mimi niseme caption, maneno mengine mtaongeza wenyewe, lakini lazima tuseme TRA ni taasisi ya kwanza ya serikali kutambua nguvu ya digital platform. Na tulisema kwenye mkutano pale, digital platform ni dunia, sio Tanzania, ni dunia, haikwepeki. Unaweza ukapeleka tangazo TBC likaonekana kule Njombe, lakini unaweza tangazo ukaliposti digital platform, hata kama una followers 100,000, una followers 50,000 au ni followers wako, lakini page yako wanaweza kaona watu zaidi ya 50,000. Hiyo ndio maana ya digital platform. Kwa hiyo lazima tumpongeze mkurugenzi. Mkurugenzi, mimi nikupongeze sana tu. Sisi hiki ni kilio chetu cha muda mrefu sana. Tunatamani kusaidia serikali namna ya kufikisha ujumbe kutoka kazi zinazofanywa na serikali kufikisha kwa wananchi. Na tunatoa sababu nyingi kwamba sisi ndo wale ambao ukikaa tu na simu yako unapata kila kitu. Mimi naweza nikasema nina miezi 6 kwa masomo hapa, sijaangalia taarifa habari, lakini habari zote napata kwenye simu. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba sisi ndo tumeleta habari kutoka huko mtaani kuileta kiganjani. Wewe unasoma tu kila kukicha unaangalia, na aidha utalike au utake kulike, lakini umeshaona. Kwa hiyo si hatujali kama page yako ina likes ngapi au umepata comment ngapi, tunajua ushaona. Kwa hiyo mkurugenzi, kipekee narudia tena, kwa sababu Tundu, si mna group lile, picha za mkurugenzi hapa mmepata. Kila mtu apeleke ile tukio saa hizi kabla hatujamaliza hii semina, ujumbe huo umefika kwamba TRA ni taasisi ya kwanza serikali imetambua mchango mkubwa wa digital platform kwenye namna ya kumsaidia kazi Mheshimiwa Rais ya kufikisha ujumbe na kutoa elimu kwa umma ya ulipaji kodi. Hiyo ni sentensi fupi sana na itafahamika kwamba kwa nini sisi tuko hapa. Kingine, faida hiyo itatutofautisha sisi na majukwaa mengine. Hapa hatujakuja tu semina. Wengine jana walikuwa wanauliza, kwa hiyo tunakuja semina na vifaa. Sisi vifaa vyetu ni simu tu. Bahati nzuri picha zikipigwa ziwekwe huko, kila mtu atoke na hiyo caption, kwa maana ya kuwajengea uwezo sasa wenzetu waliotambua michango yetu. Mkurugenzi, mimi sina mengi kama ulivyosema nisalimie, lakini nitoe na mimi ushauri wangu miwili watatu kwa sababu niko hapa. La kwanza, hili jambo uliloanzisha ni kubwa sana. Yaani hili jambo sitaki kuingilia mamlaka za watu, lakini hili jambo litakiwa lianzishwe na msemaji wa serikali au Wizara ya Habari ya Maelezo, japokuwa TCRA tunafanya kazi sana. Na bahati nzuri wewe hili jambo ulishaliandaa kabla hata sisi tujafanya ule mkutano. Sio kusema eti kwa sababu tumefanya mkutano juzi wewe ndio umetuona leo, hapana, ulikuwa unalo hili jambo muda mrefu. Kwa hiyo nitambue hiyo thamani uliotupa na tunakuahidi, na ikiwezekana kama ulivyosema isiwe hapa Dar es Salaam tu, iwe maeneo yote, lakini hata hapa Dar es Salaam hii elimu umetoa hapa leo, isiwe tu leo, wakati mwingine tuendelee na kuendelea. Wewe umesema umri wengi walioko ni vijana. Tupate hiyo coverage ya kila muda. Itafika wakati huo uzalendo unaozungumzwa.